BMP TV Professional Update.
Uendeleaji wa watazamaji na wasikivu wa BMP TV Online, habari kubwa ya leo inatoka mjini Kinshasa ambako rais na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza rasmi baraza jipya la mawaziri la Suminwa. Katika mabadiliko hayo, baadhi ya viongozi wamebakia kwenye nafasi zao huku wengine wakipata nafasi mpya. Moja ya sura zinazovutia macho na masikio ya wengi ni ile ya makamu wa waziri mkuu aliyesimamia Wizara ya Ulinzi wa Taifa, Mheshimiwa Guy Kabombo Muadiamvita, ambaye amerejelea tena wadhifa huo wa muhula mpya na ametangaza dira yake ya kazi. Na taarifa nyingine ambayo tunakuletea taarifa maalum kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika wilaya ya Kabare, jimbo la Kivu Kusini, ambako kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa ya kijeshi yanayoibua hofu na taharuki miongoni mwa wananchi. Habari hii ambayo imebainishwa na vyanzo vyetu vya kuaminika inagusia harakati za wanajeshi wa Rwanda na washirika wao waliokuwa wakishikilia maeneo muhimu, lakini sasa wameonekana kubadilisha mwelekeo wa mikakati. Kuna haya na mengineyo kwenye update zetu hizi za leo, lakini tujaribu kusikia muktasari wa habari. Makamu wa Waziri Mkuu na Waziri wa Ulinzi wa Taifa Guy Kabombo Muadiamvita amerejea kuongoza wizara hiyo katika serikali ya Suminwa na ametangaza nguzo tatu kuu za kimkakati za muhula wake mpya. Vikosi vya kijeshi vya Rwanda na washirika wao wameondoka katika maeneo ya Kabare, Katana na Kavumu na sasa wameelekeza nguvu kwenye aksi ya Walungu na Kamanyola Katogota. Habari kamili. Mheshimiwa Guy Kabombo Muadiamvita ambaye amethibitishwa tena kuongoza Wizara ya Ulinzi wa Taifa ametumia muda mfupi baada ya kuapishwa kueleza kwa umma na kwa vyombo vya habari mikakati yake mipya itakayobeba muhula wake wa pili kwenye wizara hiyo nyeti. Akizungumza kwa masikitiko, makamu huyo wa waziri mkuu ameweka wazi kuwa anajikita katika nguzo kuu tatu za kimkakati. Moja, kuimarisha uwezo wa kijeshi wa kitaifa, kuhakikisha kuwa jeshi la taifa linakuwa na vifaa, mafunzo na teknolojia za kisasa ili kulinda mipaka na kupambana na vitisho vyote vya ndani na nje. Mbili, kujenga mshikamano wa kitaifa kwa usalama, kushirikisha wananchi, taasisi na wadau wote katika kulinda amani, kuzuia migogoro na kupunguza mianya ya uvamizi. Tatu, kukuza ushirikiano wa kijeshi na kidiplomasia, kuimarisha mahusiano na washirika wa kimataifa ili kuimarisha msaada wa kiufundi, kijasusi na vifaa, huku akilinda maslahi ya taifa. Mheshimiwa Kabombo amesisitiza kuwa muhula huu mpya utakuwa matendo zaidi kuliko maneno, na amewataka wanajeshi na watendaji wote wa wizara yake kuonesha nidhamu, uwajibikaji na uzalendo wa hali ya juu. Pia ameahidi kuwa kutakuwa na mageuzi makubwa katika mfumo wa mafunzo ya kijeshi na uwezeshaji wa vikosi vinavyolinda maeneo yenye changamoto za kiusalama, hususan mashariki mwa nchi. Wadadisi wa masuala ya kisiasa na kijeshi wanasema kuwa uteuzi huu wa mara ya pili kwa Mheshimiwa Kabombo ni ishara ya imani kubwa ambayo serikali na rais wanayo kwake, hasa katika kipindi hiki ambacho DRC inakabiliwa na changamoto nzito za usalama. Siriki. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea mapema leo, vikosi vya kijeshi vya Rwanda vikisaidiana na washirika wao wa karibu wameondoka kwa wingi katika maeneo ya wilaya ya Kabare, hususan kwenye vitongoji vya Katana na Kavumu. Hatua hii inakuja baada ya uwepo wao kwa muda mrefu katika maeneo haya, uwepo ambao ulileta mvutano wa mara kwa mara kati ya wanajeshi hao na raia. Ripoti zinaeleza kuwa kuondoka kwao si hatua ya kurudi nyuma, Kijeshi bali ni sehemu ya mpangilio mpya wa kimkakati. Inaonekana kuwa vikosi hivyo vimeamua kuelekeza nguvu na rasilimali zao kwenye axe Walungu pamoja na eneo la Kamanyola hadi Katogota, maeneo ambayo yanatajwa kuwa na umuhimu wa kistratejia kutokana na nafasi yake kijiografia na ukaribu wake na njia kuu za usafirishaji. Zaidi ya hapo, duru kutoka ndani ya muungano huu wa kijeshi zinaashiria kuwa kuna mpango wa kuzindua shambulio la ghafla na lenye kasi kubwa kuelekea maeneo ya Uvira na Fizi kusini mwa Kivu. Shambulio hili, iwapo litatekelezwa, linaweza kuibua mabadiliko makubwa katika mizani ya usalama na hali ya kijeshi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Wadadisi wa masuala ya kijeshi wanasema kuwa mabadiliko haya ya kimkakati yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa amani na udhabiti wa eneo, hasa kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya raia walioko katika maeneo yanayodaiwa kulengwa. Wengine wanatahadharisha kuwa hatua hii inaweza kuzua wimbi jipya la wakimbizi wa ndani, huku mashirika ya kibinadamu yakionya kuhusu mgogoro wa kibinadamu iwapo hali hii itadumu. Kwa upande wa wananchi, hisia zimetawaliwa na mchanganyiko wa hofu na wasiwasi. Baadhi wanasema kuondoka kwa vikosi hivyo katika Kabare kumetoa ahueni ya muda, lakini wana wasiwasi kwamba huenda maeneo mengine yakajikuta yakikumbwa na mapigano mapya. Upi mtazamo wako ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online kwa update yetu hii ya leo ambayo ilikuwa ikihusisha moja kwa moja upande wa huko Kabare ambako vikosi vya jeshi la Rwanda ambao ni wavamizi wa upande wa huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wakisadikika kuwa wameweza kuondoka maeneo hayo. Na mtazamo wako ni upi? Tuweke kwenye comment hapo, na kwa kile ambacho kwenye sekta ya makamu wa waziri mkuu kwa kuweza kuwekewa tena Bwana Kabombo, ni upi mtazamo wako? Atakuja na mabadiliko kama aliyoyatoa kwenye maelezo yake kama yeye kwa vitu hivi vitatu kwa kuweza kukamilisha ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuonekana kwenye uthabiti. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa na Mrs. Mr. Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.